Neno la Mungu asubuhi ya leo. Makofi mengi mengi, mazito ya utatu nayo ni karibu baba mchungaji.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sinamshukuru Mungu kwa asubuhi ya leo tena kwa neema ya muda ambao ametukirimia. Endelea kushukuru kwa ajili ya viongozi wangu, liendelea kunipa nafasi ili niweze kusimama mbele yenu na kuleta ujumbe wa neno la Mungu. Lakini kipekee nimshukuru Mungu kwa ajili yenu ninyi ambao Mungu kwa neema yake napata kibali kuwepo nyumbani mwake kila itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe. Ninamtukuza Mungu, ninamshangilia Mungu kwa ajili yenu kwa sababu ninajua siri hii ni kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nisaidie kumkaribisha jirani yako, mwambie hongera kwa kuwepo ibadani leo tena. Wewe mwambie kwa ujasiri, neno hilo ni la kwangu, sio la kwako. Mshike jirani yako mkono, mwambie mchungaji anasema hongera kwa kuwepo ibadani leo tena. Pigie Mungu makofi ya shangwe kwa ajili ya jirani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, tunaendelea na kichwa ambacho tumeanza nacho tangu Jumatatu kwa habari ya toba na hatua zake. Leo nitagusa hatua zile mbili kwa mpigo, hatua ya pili na hatua ya tatu. Nitasoma neno kutoka kitabu kile cha Maombolezo sura ya 3. Nitasoma mstari ule wa 40 na wa 41. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 40 na wa 41, neno linasema, na tuchunguze njia zetu na kuzijaribu, na kumrudia Bwana tena, na tumuinulie Mungu aliye mbinguni mioyo yetu na mikono. Narudia tena neno hili, na tuchunguze njia zetu na kuzijaribu, na kumrudia Bwana tena, na tumuinulie Mungu aliye mbinguni mioyo na mikono yetu. Nisome tena kutoka kitabu kile cha Waamuzi sura ile ya 6 mstari wa 22 na 23. Waamuzi 6 22 na 23. Neno linasema, Gideon akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideon akasema, ole wangu e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. Some tena neno kutoka Isaya sura ile ya 6. Isaya sura ile ya 6 kianzia mstari ule wa kwanza. Isaya sura ya 6 ukianzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Neno linasema, katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nilimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa 6. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wako. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti ya aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu wa midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme Bwana wa majeshi.
Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake ambalo alikuwa amelitwaa na makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Bwana Yesu asifiwe. Nimalizie kwa Danieli 9 mstari wa 4 na wa 6. Danieli 9 mstari ule wa 4 mpaka wa 6, neno linasema, nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikasema, E Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye agano na rehema kwa wampendao na kuzishika amri zake, tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako, wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi. Amen. Takatifu Mungu wetu, tazama tunaendelea kunyenyekeza mioyo yetu tukitamani kulisikia neno lako. Inainua mikono hii ya kichungaji juu ya watu hawa. Na ndivyo nakusihi kwa damu ya Yesu Kristo ukatakase masikio na mioyo, ili neno lako kwa kadri ya makusudi yako Mungu, kwa Roho Mtakatifu wako watu wako wakapate kukuelewa kwa kadri ya ulivyokusudia. Zungumza na watu hawa, wewe uliye Baba, Mwana, Roho Mtakatifu na kanisa, tuseme amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, tulizungumza kwa habari ya toba siku ile ya kwanza, kaeleza kwa upana, lakini siku ya jana ikiwa ni siku ile ya pili, tulipoanza kwa hatua zile za toba, ilizungumza hatua ile ya kwanza kwa habari ya kujua kosa, kujua tatizo lililo mbele, ya kwamba namna yoyote ukitaka kutoka katika vifungo vyako, ukitaka kutoka katika taabu unayopitia, jambo la msingi na jambo la maana kubwa la kwanza huwa ni kujua tatizo. Ni kitu gani kinachokusababisha uwe jinsi ulivyo? Kuna jambo gani lilosimama linalosababisha ukashindwa kuvuka kwenye mpaka uliosimama mbele yako? Na jana nikazungumza kwa kina ya kwamba kujua tatizo haianzi na mtu, inaanza na Mungu, kwa sababu sisi ni kazi ya mikono yake. Na wakati wote Mungu hapendi mateso yako wala haipendi tabu yako. Anajua kwamba ndio kuna mambo yaliyotendeka yakasababisha, yawezekana ni wewe binafsi umemtenda Mungu dhambi, labda yawezekana jamii uliyoiketi na katika dhambi yao imesababisha ukawa jinsi ulivyo. Lakini wakati wote Mungu anajua namna dhambi ilivyo na nguvu katika maisha ya watu, na kwa sababu hiyo huzungukia akiyachunguza maisha ya watoto wake, na kila wakati amekuwa akilituma neno, akituma taarifa, ili mwanadamu apate kukumbuka, mwanadamu apate kuona kile ambacho kinamsababishia hilo kwazo, kinachomsababishia tabu iliyosimama mbele yake. Kwa siku ya jana nikazungumza hiyo kwa kina ya kwamba jambo la msingi na kubwa sana ni kujua tatizo. Na hilo ikiongeza tu neno dogo, sio tu tunapozungumza habari ya kutubu kwa maana ya uhusiano wetu na Mungu aliye hai, lakini hata katika shida zetu mbalimbali, tunapotofautiana na watu wengine, wenzi katika familia, tunapotofautiana mahali popote, unapoona shida ya utofauti huo, ukitaka kutoka vizuri kwenye shida yako, ni lazima uwe na muda wa kutafakari ni jambo gani lilokusababisha ukaingia kwenye shida ulionayo. Lakini mara nyingi kwa sababu ya kuto kutafakari tatizo lilosababisha shida tunazopitia, mara kadhaa unajikuta unahangaika na matokeo ya tatizo lile. Kwa hiyo huoni njia ya kutoka, kwa sababu mara kadhaa matokeo yatakujeruhi tu. Utakuwa ukisikia maneno yanayosemwa na watu, utakuwa ukisikia namna watu wanavyokutendea, tayari utakuta namna unavyokataliwa, nafsi yako inajeruhiwa, inaumia, na ukahangaika na habari ya matokeo ya tatizo, huwezi kutoka. Lakini wakati wote Mungu hatazami matokeo tu, wanatuma taarifa ili ujue sababu iliyokuingiza kwenye tabu unayotembea nayo. Na ukijua sababu ni jambo rahisi sana kujua hatua za kupita ili utoke kwenye shida yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nianze kwa mfano huu mdogo kabla sijagusa hatua ile ya pili. Wakati fulani kati ya vituo ambavyo nimevitumikia, Nipata ushuhuda mmoja mdogo, lakini kwangu ulikuwa mkubwa. Binti mmoja aliyekuja akija kwa habari ya kutaka kutengeneza. Alipofika kwangu akaniambia maneno haya ya kwamba mchungaji, nimekuja. Mwaka jana ulinipigia simu. Mimi ndiye ananitajia jina. Nikamwambia sikumbuki. Akaniambia ni mimi ndiye. Nimerudia karibu mara tatu mara nne. Mwanangu, hilo jina najaribu kujilazimisha kukumbuka, haiwezekani. Na mwisho nikamwambia sikia, inawezekana. Mungu ana jambo fulani. Kwa hiyo wewe waweza kunikumbusha, unadhani una sababu gani ya kuzungumza na mimi? Kitu ambacho unadhani labda ningekupigia simu nikakuita. Akaniambia sikia, uliponipigia simu sikuja kwa sababu nilijitafakari nilivyokuwa. Akaniambia baba, mimi nilikuwa ni mchafu. Akanitajia kila aina ya maisha aliyokuwa akiyaishi. Kwa hiyo akaniambia niliposikia simu yako ninavyokufahamu nikasema siwezi kuja. Kwa hiyo nilichokifanya nikaondoka, akaenda mahali fulani pa watu wanaabudu tu kwa mitume fulani. Akasema nilipokwenda kule ndipo nikaenda kule, nikafika nikaamua kutengeneza huko. Nimekaa kule karibu mwaka mmoja na kitu, lakini kila ninaposhuka kwenye maombi mazito kuna kitu kinasema moyoni mwangu, uliitwa na mchungaji. Na baada ya mwaka mmoja nikarudi. Nimerudi mpaka hapa, nimekaa kwa miezi kadhaa. Nilikuwa napata shida kuja kuzungumza nawe, kwa sababu kila nikitaka kuja naona aibu. Kuna roho inaniambia kwa habari ya aibu. Kaja mpaka ofisini ananiambia sasa baba, nimekuja. Kwa hiyo matatizo yangu akaanza kusema, lakini kuna jambo moja akaliacha yeye akisema kwamba aliona aibu. Kwa hiyo tukazungumza na mimi nikamuongoza sala ya toba. Mwisho akasema naomba uwe mentor wangu. Nikamwambia amen. Kwa hiyo akatoka akaenda kwa amani, lakini jambo lake moja la msingi hakulisema. Kwa hiyo alipokwenda kila kikaa anajikuta amani haipo. Ndipo akaamua kurudi kwa mara ya pili kwa machozi. Alipokuja ananiambia baba, naomba unisamee. Siku tulipokuwa tunaongea nilikuwa ninaona aibu. Kuna kitu nilisema mengi, lakini kuna jambo sikusema. Nikamwambia usimuogope mwanadamu, kwa sababu hata mchungaji wako ni mwanadamu. Ukiniona nimesimama namna jinsi nilivyo ni kwa neema ya Mungu tu. Tunayepaswa kumwogopa ni Mungu aliye hai, hatupasi kumwogopa mwanadamu. Kaambia na hii ndio tabu ya wengi waliopata neema ya kuokoka. Toba kwao ni kitu kigumu sana, kwa sababu ya ile neema ambayo Mungu ameitanguliza. Kwa hiyo nikamwambia yule binti, usirudie tena kumwogopa mwanadamu. Mchungaji wako ni mwanadamu tu, lakini muogope Mungu aonaye sirini, aliyekuita kutoka ulikokuwa, kwa sababu ungeweza kujificha. Yeye ndiye amekutoa kutoka huko. Tumewekwa tu kuwapatanisha ninyi na Mungu aliye hai. Hata sisi tunatengeneza nafasi zetu ili Mungu atukubali kila itwapo leo. Tunaweza tukawa na madhaifu yetu. Kwa unaweza ukamwogopa mwanadamu halafu ukaingia katika uharibifu. Kwa nikamwambia huna sababu ya kumwogopa mwanadamu, lakini muogope Mungu yeye ambaye wewe ni kazi ya mikono yake. Kwa hiyo akazungumza nami kwa kina, na tulipomaliza nikainuka nikaanza kumuongoza sala ya toba, tukaomba kwa nguvu. Huko ndani ndiko kukatokea siri kubwa ambazo nilijifunza kupitia binti yule, ambacho nimetamani kuzungumza asubuhi ya leo. Alipokuwa anapita katika tabu yake na kuona hofu ya kutengeneza, lakini kumbe amefanyika mlango wa familia. Familia yao ilivurugika kabisa. Miaka 10 iliyopita baba na mama yake wameachana kwa sababu ya tabu fulani iliyopita. Na wakati baba na mama wanaachana ndicho kipindi ambacho binti huyu alifanya kosa fulani. Kwa hiyo akakamatwa yeye, familia nzima imewekwa katika utumwa. Baba ameishi maisha ya uharibifu, mama amerudishwa nyumbani kwa miaka 10 iliyopita, hayupo. Kwa wakati binti anahangaika, kumbe kuna vita ambayo imeachiliwa kwenye familia tangu wakati wa kosa la baba, likakamata na binti aliyefanyika lango la familia. Kwa hiyo wote wanapofika, baba akili zake zimeshikwa, mama amerudishwa kwao mkoani huko miaka 10 iliyopita. Huyu binti anahangaika, Mungu anazidi kumtafuta kwa neema yake, lakini kila wakati kuna roho ziko ndani zinazomletea shida ya kuvuka. Kwa kila anapotaka kuzungumza ili patengenezwe njia, kuna kitu ndani kinamuonyesha habari ya aibu, kuna kitu kinamuonyesha habari ya huwezi wewe mchungaji anavyokuheshimu, acha tu. Kwa hiyo akakwepa kwa muda mrefu, lakini tulipokaa siku hii, alipogusa katika kilindi cha moyo akasema hasa iliyokuwa sababu. Tulipopita kwenye maombi ndipo kukalipuka hizo roho, na tukafika tukaifanya hiyo vita pamoja. Kwa hiyo tukafanya Kazi na huyu binti ya maombi mazito, kwa sababu pia nikajua siri iliyoko huko ndani tangu msingi ulioiharibu ikaivuruga familia yao. Tukaomba na yule binti, tukaomba kwa nguvu, na kutoka hapo akili za baba zikarudi. Wakati tunaomba na binti, alipofunguka binti na akili za baba zikafunguka, na haikuwa baba peke yake. Zilipofunguka ndipo ndugu wanafunguka akili, na mwisho wa siku ndipo akakubaliana ya kwamba na huyu mama arejee, kwa sababu baba faraka yake kuna huyo mama mwingine aliyefungua milango ikaingia hapo. Ningekuwa na muda ningeongea kwa kina, lakini baba kafarakana, kwa hiyo akafukuza huyu mama aliyekuwa ameingilia ndoa ya mwingine, ambaye pia alikuwa akiishi kwa maroho hayo ya kuzimu kuibeba ile familia. Kwa hiyo wakafarakana baada ya kufunga kwa huyu binti, na baba kafarakana na huyo mama aliyeingilia familia ya mwingine, wakafarakana, yule mama akafukuzwa. Ndipo familia inapata akili ya kwamba lakini hivi kwa nini yule mama alifukuzwa? Wanazungumza na mzee anamwaga machozi tu, wala hakumbuki kilichosababisha mpaka akafukuza mkewe. Ndipo akakubaliana, wakalipa mahari kwa upya kwenda kukomboa huyo mwanamke. Na mwaka huu wakati wa ibada ya Alhamisi Kuu, ndipo yule baba na mama walirejea kwa toba wakitubu baada ya miaka 10 iliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya miaka 10 ya kufarakana na kuachana, na ndipo wanarejea kwa toba, wanarudiana tena familia, na ndipo neema inaanza kufunguka mmoja baada ya mwingine. Asema ningekuwa na muda au angekuwa mwenyewe angethibitisha vizuri, lakini nataka kuzungumza kitu gani katika hatua ile ya pili. Hatua ya pili ya toba inaendana na kujuta. Tunapozungumza habari ya kujuta, tunazungumza kwa habari ya kulitafakari na kulitathmini tatizo lilosimama mbele yako. Mungu anapokupa neema ya kulikumbuka au kulijua tatizo lako, usije ukakimbia moja kwa moja kupiga magoti na kuanza kusema na Mungu. Lakini jambo la msingi ni lazima ulitafakari kilichosimama mbele yako ni kitu gani. Ukasoma kwa habari ya kitabu cha Ayubu, utagundua alipoingia katika shida na tabu yake, na ndipo alipoingia kwa haraka, alipoujua unyoofu wa moyo alionao, akaanza kushindana na marafiki kwa maneno ya hekima za hali ya juu. Lakini kumbe wala haikuwa vita ya marafiki, ilikuwa ni kitu ambacho Mungu mwenyewe amesimama katikati yake. Akakaa kwa miaka ya kutosha, akifika mahali pa kushindana na marafiki zake kwa hekima ya kibinadamu. Lakini ukisoma Ayubu 42 utagundua alipogeuka ndipo akatafakari moyoni mwake, akajua amefanya ujinga kwa kiwango cha maneno ya kinywa chake. Alisema kwa hekima ya kibinadamu, lakini akaacha kumtazama Mungu. Akashindana na watesi wake, akashindana na wanadamu kwa hekima ya kibinadamu, akabaki kwenye mateso yake kwa muda wa kutosha. Lakini alipoketi na kutafakari moyoni mwake, akatazama kwa upya, akagundua sipasi kupambana na wanadamu juu ya tabu yangu, lakini njia ya kutoka kwangu iko mikononi mwa Mungu aliye hai. Na ndipo Ayubu akamlingana Mungu, akasema na Mungu kwa unyofu wa mioyo yake. Na ndipo kutoka huko Biblia inasema Mungu yeye mwenyewe akawageukia watesi wake, ndipo akawaamuru waende wakaitafute toba kwa Ayubu. Wala haikuwa Ayubu kwa watesi, lakini Ayubu alipomlingana Mungu, yeye Mungu ndiye akaitengeneza njia ya kusema na watesi wake, ondokeni na mumwende mtumishi wangu Ayubu mkapate kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Izungumza kitu kidogo, nataka kujumlisha hatua hizi mbili. Na hatua ya pili nimesema ni kujuta kwa habari ya kutafakari kwanza habari ya tatizo lililosimama mbele yako kabla hujaanza kuzungumza. Na hatua ya tatu ni kwa habari ya kutubu. Na kutubu kunaendana sasa na kusema kile ambacho unataka kumwambia Mungu, ambacho ndicho unatamani Mungu na akutendee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nitumie sekunde chache kwa mfano huu tena. Ulikuwa ni mwaka huu katika kituo kimojawapo changu cha kazi. Aliposhuka tulikuwa katika ibada za asubuhi. Tulipomaliza nikatoka nikaingia ofisini. Nilipokaa kanijia kwanza, tukiwa madhabahuni tunafunga ibada, na binti moja akaja akaniambia, mchungaji, nataka kukuona. Nikamwambia karibu. Tukaingia ofisini. Tulipokaa tunazungumza, akaniambia mimi ni Mtanzania kwa asili, lakini nimeolewa nchi ya Zambia. Nimekuja hapa, kanieleza mahali anakokaa, lakini shida iliyonileta, mume wangu amepata shida, amekamatwa humu ndani ya nchi. Kwa nimekuja nimejitahidi, akanieleza hayo aliyonieleza. Nikamwambia amen. Mimi najua msaada wetu ni mbele za Mungu tu. Tukimtwika mahitaji yetu, yeye ana majibu. Kaambia najua una vingi usivyovijua, lakini wacha tumkabidhi Mungu aliye hai, yeye atafanya njia kwa ajili ya mumeo. Kwa hiyo tulipoingia kwenye maombi ya toba, tunakwenda tunaomba, ndipo nikaiona hiyo vita iliyoinuka kwake. Na mwisho wa siku neno inasema huyu anajifanya muombaji sana, huyu anajifanya mtakatifu sana. Tumejaribu kuingia katika uchumi wa nyumba yao lakini tumeshindwa. Huyu alikuwa anatuzuia. Na kwa sababu hiyo hata mateso ya mumewe sio mumewe, tulikuwa tunamtafuta huyu. Tunaendelea kuomba, anasema huyu mchungaji amebeba agano na tutesa bure, tumeingia kwa ajili ya agano lake mwenyewe. Hapo nikalazimika kujua. Na mwisho wa siku nasema kwamba yakanieleza hicho kienda katikati, na baadaye tukaomba akafunguka. Kile nilichoelezwa nikataka kukithibitisha kwenye kinywa chake. Nikamwambia, hebu niambie kuna shida gani kati yako na mumeo ambayo imewahi kutokea? Akaniambia, sikia mchungaji, ni kweli unachoniambia, maana kuna baadhi ya vitu nilimwambia. Akaniambia ni kweli kuna siku mume wangu ameniaga kutoka kwetu Zambia, na alipokuwa akiniaga kazi zetu zilikuwa zimepigwa, haziko vizuri kabisa, hatuna, uchumi wetu umeyumba, ni watu wenye pesa, ni watu wenye uwezo, wana majumba mpaka South Africa. Akasema kwa hiyo uchumi wetu ulikuwa umeyumba kwa kiasi kikubwa, kila kitu kilikuwa kimeshikwa, kimekamatwa. Akasema mume wangu akaniaga kuja Tanzania kwa ajili ya biashara zake. Kwa hiyo alipokuja na mimi nikamruhusu, hakuacha pesa nyumbani kabisa, kwa sababu hata mimi nilielewa hana pesa. Lakini kumbe ameondoka na mwanamke kutoka huko, kaja Tanzania, kavuka ameenda Zanzibar, akiwa amekaa anakula raha kule. Ndipo kwa hivyo Mungu alivyoruhusu mwenyewe, ile simu ikajipiga kutoka Zanzibar ikaita Zambia. Yule mwanamke anainua simu, anaweka sikioni, ile simu inamwambia, yani akawa anasikia yale maongezi, jinsi mume wake anavyojisifu, utajiri alionao, na kuna mali nyingine hata mke hajui. Kwa hiyo akaeleza kila kitu, akaeleza, akaeleza, yule mama anasikiliza. Baadaye hasira ikamwingia, anajaribu kuongea kule hasikii, maana sio yeye aliyepiga simu, imejifunika juu ya meza, wao wanakula raha Zanzibar. Kwa hiyo ikaendelea kuongea, mwisho wa siku yule mama akakata, alipokata akapiga yeye, ndipo mume akapokea, akamueleza kwamba ninajua uko Zanzibar, Tanzania, wala hauko, umeniacha na mateso. Akaeleza vitu vingi. Alipomaliza mume akamwambia sasa nithibitishie kwa habari ya moja mbili. Yule mwanaume akalazimika, amepigwa, yuko katikati ya mshangao, ikabidi aseme hayo ambayo yamejiri, kwamba ndio kuna moja mbili tatu. Yule mwanamke akazungumza maneno haya ya kwamba kama ni pesa inayokusababishia ukatuacha na ukatuumiza namna hii, tutaona kama hiyo pesa itaendelea. Mwanamke aliyeokoka, mwanamke aliyesimama, ambaye hata mapepo wanamtafuta, lakini alipoinuka kwa maneno machache tu akaweka agano, tutaona kama uchumi wako utaendelea, ikiwa kwa sababu ya hizo pesa ndivyo unasababisha tuwe jinsi tulivyo. Ndipo zile roho zinasema tulilibeba neno hilo, ndipo tukaamua kupambana naye. Kwa hiyo wakaingia kwenye familia kwa sababu wamepata upenyo. Mwanamke ameahidi, tena mwanamke ameweka agano la kwamba kwa sababu ya pesa ndio unatutesa, tutaona kama hizo pesa zitakuwepo. Amesema katika uchungu, katika kilindi cha moyo kwamba ana sababu ya kuumia, ni hakika kabisa. Kwamba huyu baba ameasi familia, ni hakika kabisa. Lakini huyu aliyokoka ambaye Mungu amempa neema ya kujua tatizo, anaposimama anasema nini? Bwana Yesu asifiwe. Walionisikia unipungie mkono namna hii. Hicho ndicho kikubwa ninachokitamani kusimama katikati yake siku hii ya leo. Bwana Yesu apewe sifa, kwamba Mungu anapokupa neema ya kujua moyo wako ndio umepata shida, umejua hiyo shida iliyosimama mbele. Yawezekana umetambua ni wewe mwenyewe umekosea, au zaidi yawezekana ni wengine, ukajua ya kwamba wengine wamesababisha tabu mnayoipitia. Inawezekana katika njia ya familia zenu, inawezekana katika jamii zenu. Kama jana nilitoa mfano mwingine tena kwamba moyo wako umeinuka, umepata kujua. Jana nikasema katika kujua wengi mioyo yao huwa inajeruhiwa, lakini hatua ya tatu ni kwa habari ya kusema. Unaposhuka mbele za Mungu na kusema, unapohitaji msaada wa Mungu aliye hai, ninachotamani ujue ni kwamba wewe uliokoka, uliyezibeba chapa za Kristo, ndani ya kilindi cha moyo wako kuna mamlaka ya uumbaji. Unapoinuka ukasema neno, ni lazima ujue litakuwa halisi. Tena linapotoka katika chembe ya moyo, ukainuka katika maumivu yako, ukainuka katika hitaji lako, utakapolitupa lile neno ukalisema, haliendi bure, linakwenda kufanya kitu cha maana kule mahali linakokwenda. Huyu mwanamke alipoinuka akasema, tutaona kwa habari ya uchumi wako, kama ndio unatusababishia, tutaona kama utaishi. Akajisahau, Vita inayopiganwa sio vita ya mume wake hata kidogo, lakini ilikuwa ni vita ya kwake yeye mwenyewe, kwamba yeye ndiye aliyeokoka, aliyekuwa mlinzi wa nyumba yao, kama Yeremia asemavyo, maana mwanamke atamlinda mume wake. Kwa hiyo ulinzi wa nyumba yake uko mikononi mwa mwanamke, lakini hasira yake ilipoinuka, ndipo kinywa chake kikazungumza maneno magumu, na kilipokwenda mapepo wanajua kwa habari ya hilo agano ambalo linatoka katika chemichemi ya moyo. Kwa hiyo aliposimama akatamka maneno haya magumu, ndipo mapepo wakakamata ufahamu wa mume, wakatega mtego mpana ambao ninasema ningekuwa na muda ningezungumza, lakini aliagiza biashara zake kutoka Zambia kwa kutumia mlango wa Tanzania. Alipoagiza wale mawakala, walipochokifanya wakaagiza kwa njia za panya. Mali zake zilipotua hapa zikaingia zikakamatwa na serikali. Zilipokamatwa ndipo baba watu anatimka, alipoambiwa moyo wake ukauma, kwa sababu ametoa pesa taslimu kabisa zinazotakiwa kwa ajili ya kuagiza hizo mali, lakini wale waliosimamia ndiko adui alikoingilia mlango. Na kwa sababu vita haikuanza kwao, ilianza kwenye familia nyumbani, kwa maneno ambayo mama alikuwa ameyatamka ya hasira ya moyo wake. Kwa hiyo kutoka kule ndipo mume alipokuja kufuatilia, serikali ikamkamata kwenda mahakamani, akahukumiwa apelekwe ndani miaka 6 au alipe sehemu ya kwanza milioni 25, sehemu ya pili milioni 103 kama nakumbuka vizuri. Kitu ambacho mwanamke akitazama majira hayo hawana kila upande, akatamani auze nyumba iliyokuwa Tunduma, haiuziki. Akaagiza kuuza nyumba ya Afrika Kusini, haiuziki. Akatuma kila mahali, hakuna kinachofunguka. Vipesa vinapatikana ni vidogo ambavyo wala haviwatoshi. Yuko anateseka hapa Tanzania, tena alikuwa na mtoto mdogo, lakini anahangaika kwa sababu gani? Neno la kinywa alilotamka likaumba jambo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kwamba anaomba kweli, kwamba anamheshimu Mungu anamheshimu kweli, lakini nini kimesimama katikati ya ukiri wa kinywa chake? Yako mengi yaliyokuwa mazuri, lakini liko jambo moja tu ambalo lilisimama kwenye kinywa lililofungua mlango wa uharibifu katikati ya nyumba yao, na ndio maana akapita kwenye mateso. Lakini niseme neno hili kwa habari ya ukiri ya kwamba ninatamani unielewe wewe ambaye Mungu amekupa neema ya kuisikia sauti yake. Ndani ya moyo wako iko mamlaka ya Mungu aliye hai. Haijalishi shida unazopitia, haijalishi mateso unayopitia, vita vyetu ni vikubwa, lakini haiondoi mamlaka ya Mungu iliyo ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo unapokwenda katika kusema na Mungu kwa hatua hii ya tatu, ni lazima ujue hauko peke yako, wewe ni jamii kubwa. Ni lazima ujue Mungu amekuweka mahali fulani ili kupajenga mahali palipobomoka. Amekuweka kama mlinzi wa familia yenu, amekuweka kama mlinzi wa ofisi yenu, amekuweka kama mlinzi wa jamii mahali uliposimama. Hauko peke yako, hata kama bado huoni thamani yako katikati ya wengi uliosimama, lakini leo nataka nikuthibitishie madhabahuni pa Mungu aliye hai, wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu aliye hai. Anakujua na anakutambua. Wewe ni wa thamani sana katikati ya maisha yako. Kwa usije ukafika mahali ukajidharau, moyo wako ukainama ya kwamba siwezi, mimi sifai. Wakati fulani ukainuka ukasema naonewa kwa sababu. Ninasema wao waliozibeba chapa za Kristo hakuna kuonewa na wanadamu, kwa sababu Mungu aliye baba yao ndiye aliye mtetezi wao mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ninachotamani, narudia tena kwa mara ya tatu, unapoinuka na kutubu mbele za Mungu, ni lazima ujue unaposema na Mungu mipaka ya kile unachotamani kumwambia Mungu aliye hai. Moja, ni lazima ujue wewe ni jamii kubwa. Mungu amekuweka katikati ya watu wengi, kwamba katika wewe kuna wengi wanaosubiri kutoka kwako, kutoka kwenye mateso yao. Wako wengi wamefungiwa, lakini Mungu amekupa neema wewe, ili kwa neno la kinywa chako utakaposema mbele za Mungu aliye hai, Mungu apate kuwafungua walio wengi. Wako wengi wanateseka, haijalishi yawezekana kwa sababu yao ndio wewe umeingia kwenye shida yako, haijalishi yawezekana kwa sababu yao ndio mateso unayoyapitia, lakini ndivyo Mungu alivyo. Huwa anamtafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka ili apate kupajenga, mtu atakayesema kwa sababu ya wengine. Kwa utakapoketi ukajitazama mwenyewe, ninasema utabaki kwenye taabu yako, lakini kwa sababu Mungu amekuweka kwa ajili ya watu wengi, hata kuacha kamwe, kwa sababu kutoka kwako wewe ni kutoka kwa walio wengi. Wala Mungu hapendezwi na dhambi na maisha mabaya ambayo watu wake wanaishi, lakini anatamani kila itwapo leo yeye abaki kuwa mtawala tena mfalme kwa ajili ya maisha ya watoto wake. Ni maombi yangu asubuhi ya leo ninapotamka kwa hatua hizi mbili, kwa habari ya kujuta, kujitathmini na kujitafakari, kwa habari ya taabu tunazopitia na mateso yetu, ninapotamka kwa habari ya kusema na Mungu kwa habari ya shida iliyosimama mbele yetu, Ninatamani acha na Mungu aendelee kushika asubuhi ya leo, akazidi kulifungua wazo la kinywa chako, ili kila unaponena mbele za Mungu ukasema hilo la Mungu. Danieli anasema alipoinuka akasoma vitabu akaelewa ya kwamba baba zake, wazazi wake, viongozi wake ndio waliosababisha wako utumwani. Lakini Danieli anajua ikiwa ilikuwa tabu ni ya kwao, kwa nini na sisi tulio watakatifu tuko utumwani? Akagundua ya kwamba ni toba peke yake itakayowarejesha na kuwatoa katika utumwa. Ukisoma Danieli 9, ndipo akanyenyekea mbele za Mungu, akaanza kwa maneno yale mazuri ya kwamba sikia Mungu, mimi ni mwenye dhambi, tena mimi na baba zangu, sisi na viongozi wetu. Hajajitoa kwenye nafasi ya hayo makosa, maana anajua dhambi ya jamii ni dhambi ya watu wote. Hata ukawa umeokoka, ingekuwa haikuhusu, kwa nini uko katika mateso hayo? Bwana Yesu asifiwe. Walionisikia wanipungie mkono namna hii. Haleluya. Haleluya. Na hapo ndipo ninatamani wale wanaopata shida wakasema, wazazi wangu wana maisha ya aina hii, hata huko nyumbani kwetu sitakwenda. Ndugu zangu wako namna hii, hata huko sitakwenda. Wengine hata ofisi za kazi wanakwambia hiyo ofisi naondoka kwa sababu maisha yao ni ya ovyo. Lakini asubuhi ya leo ninataka nikwambie, Mungu anasubiri neno la kinywa chako ili apate kupainua hapo palipoharibiwa. Amekupitisha kwenye hizo nyumba za wachawi, anajua kabisa, kwa sababu hakuna ajaye kwa nafsi yake wala kwa matakwa yake. Umepita kwenye nyumba ya waganga, ndipo unajikuta wazazi wako ni waganga. Sio ulikuja kwa sababu unataka au waganga walitaka, lakini Mungu anajua kusudi la kupitisha kwenye hiyo familia. Umepita kwenye familia ya ajabu, ninasema Mungu anajua amekupitisha kwa makusudi, kwa sababu ndio utakayejenga mahali palipobomoka, mahali palipoharibika. Asubuhi ya leo ninatamani acha Mungu na akutie nguvu kila mahali uliposimama, ndipo Mungu akakupa hekima na maarifa ili kupajenga mahali palipobomoka, hata kupungukia wala kukuacha kamwe, lakini yeye atakuinua. Acha Mungu na akutie nguvu katika asubuhi ya leo, ndipo Mungu akakupe wazo lililojema mbele zake, akakupe mamlaka ya kusimamisha kila mahali ambapo adui amepobomoa kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Ninatamani acha Mungu na atende kitu kwa ajili yako. Anakujua mateso yako, anaijua tabu yako, anajua mahali ambapo adui amekufungia. Ninatamani acha na madhabahu ya Mungu aliye hai inene mema kwa ajili yako. Acha madhabahu ya Mungu aliye hai ikatengeneze njia kwa ajili yako, ukapate kutoka kwenye mateso yako, ukapate kutoka kwenye tabu yako. Yeye na akalibariki neno la kinywa chako, apate kuvusha katika mateso yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ninatamani wapendwa, kama nilivyosema neno hili asubuhi ya leo tena, acha Mungu na atende kitu kwa ajili yako katika taabu unayoipitia. Yeye anayejua kila mahali palipofungwa ambapo wazo lako halijawahi kutafakari. Yeye anayejua kila mahali palipoharibiwa, panapokupitisha katika taabu na mateso yako. Ni maombi yangu mbele za Mungu aliye hai, yeye na akakutazame kama alipompa neema mwanamke huyu tena kutoka nchi ya Zambia, hata kaja katika malango ya nchi hii, na ndipo kwa neema ya Mungu akamwonyesha palipobomoka, na mwanamke akajuta na kulia, na mwisho wa siku ndipo akasema, mchungaji, nilifanya kwa ujinga kwa sababu sikuwa nimefahamu. Nikamwambia sio swala la mchungaji, amenitumia tu, lakini swala la Mungu aliye hai, aliyejua mateso yako, aliyejua utumishi wako, aliyejua tabu yako, ambaye hakukuacha uaibike. Anajua unateseka kwa sababu ya kosa mahali fulani, lakini kwa neema yake amekuonyesha mahali palipobomolewa ili apate kukuvusha. Ndipo akainuka kwa ujasiri na kwa nguvu kulielekea tatizo lililosimama mbele yao. Ni maombi yangu mbele za Mungu aliye hai, acha Mungu na akutendee katika jina la Yesu Kristo. Kila palipofichwa, kila palipohifadhiwa, ambapo jicho lako halioni, acha Mungu na akutendee. Kila mahali ya majeshi ya mapepo yalipokufunika, usione tatizo wala njia ya kupita. Acha mamlaka ya Mungu aliye hai na iwe pamoja nawe asubuhi ya leo, ndipo wazo lako likatiwe akili ukapate kuvuka katika jina la Yesu Kristo. Acha Mungu na awe msaada katikati yako, akupiganie katika biashara zako, akupiganie katika kazi zako, akupiganie katika uzao wako, kila mahali palipofungwa na adui, acha mamlaka ya Mungu aliye hai na iende pamoja nawe katika jina la Yesu. Acha Mungu akutoe kwenye mateso yako, akuondoe kwenye mkono wa adui, bali mamlaka yake iwe pamoja nawe katika jina la Yesu. Inasema akaiondoe taabu yako, akumbuke mateso yako, akakumbuke taabu yako, akutoe katika mateso na dhiki unayoipitia.
Asiwache mkono wa adui mbele yako, wala ukiacha kiza cha adui, bali uwezo wa Mungu na uwe juu yako. Kila palipofungwa na mkono wa adui, ni maombi yangu juu ya madhabahu ya Mungu aliye hai, yeye akaisikie toba yako, yeye akasikie majuto yako, yeye akaisikie neno la kinywa chako, akakuvusha katika taabu yako, katika jina la Yesu Kristo. Simama mbele za Mungu aliye hai. Nimeyasema maneno haya na kwa mifano hii na kwa uchache huu, nimetamani moyo wako na ukatambue mpendwa, somo kubwa ambalo naendelea kutembea nalo katikati yako. Ninatamani ujue haupo kama kisiwa, lakini Mungu amekuleta wewe kwa ajili ya wengine. Na kwa sababu ya unapotafakari kwa habari ya kutoka kwenye taabu yako, usijitazame kama mtu mmoja. Hata kama wako watu waliokujeruhi tena unawajua, aliyekupa kuwajua ni Mungu mwenyewe aliyefungua macho yako ili apate kukuvusha. Na kwa namna usiwatazame watu kwa hasira wala kwa maumivu, kwa sababu unapowachukia na kuumia, moyo wako unainama, na moyo ukiinama, nguvu ya Mungu haiko pamoja nao. Lakini Mungu amekuweka kwa ajili ya hao walio wenye dhambi, hao walio watesi, amekuweka kwa ajili yao. Ayubu alipopambana na watesi wake, nyakati zake na miaka ikawa inakwenda tu, lakini siku alipomgeukia Mungu akaachana kupambana na watesi, ndipo Mungu alipomrejea Ayubu. Na Ayubu alipokubali kupatana na watesi wake akafanya urafiki kwa upya, ndipo Mungu alipombarikia Ayubu. Mwanzo wake ukawa sio kama mwisho, baraka yake ya mwisho ikawa kubwa kuliko ile ya kwanza. Ninazungumza nini? Unaponyenyekea mbele za Mungu, hata kwa maombi ya asubuhi ya leo, uruhusu moyo wako ung'oe kila ambacho kimeujeruhi moyo, hata kama unajua yalikuwa makusudi, sio roho ya binadamu hiyo, lakini roho ya adui iliyo ndani ya mwanadamu ndiyo itendayo kazi katikati yako, inayojua thamani yako, inayojua maisha yako. Ni roho ya adui inayojua thamani yako mbele za Mungu aliye hai. Ni roho ya adui inayojua mahali Mungu alipokuweka, ikikuendelea kukuzuilia ili usipate kuvuka. Fuatisha pamoja nami kwa maneno haya. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako. Mimi nimekuamini ya kwamba wewe Yesu unazo njia za kunitoa kwenye mateso yangu. Yako mambo mengi nisiyoyajua ambayo kinywa changu kimeyanena. Siku ya taabu yangu, wakati wa mateso yangu, midomo yangu ilisema vitu vingi. Mengine nikajilani, mengine nikajifungia, mengine nikajizuilia nisiweze kuvuka. Yako maneno mengi yaliyosimama mbele yangu, yaliyotengeneza agano, yanayomruhusu adui akapita kwenye maisha yangu. Ninakuja mbele zako Yesu, nimekusikia asubuhi ya leo, ninatubu mbele zako Yesu Kristo, ukaliondoe kila neno ovu mbele yangu, kila neno lililotoka kwenye kinywa changu, neno la uovu lililofanya unajisi, likafanya agano la uharibifu kwenye maisha yangu. Yesu Kristo, hilo neno likatoke mbele yangu. Ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu. Yesu Kristo, ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu. Kila madhabahu zilizojengwa na uharibifu juu ya jina langu, juu ya nafsi yangu, damu yako Yesu na ikazivunje. Kila adui walioruhusiwa kupiga maisha yangu kwa sababu ya dhambi yangu, kwa sababu ya maagano yangu, Yesu Kristo, leo juu ya madhabahu yako unifungulie milango, unitakase, uniinue katika jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu. Ninakusihi Yesu Kristo, ufungue moyo wangu nipate kuona vizuri, ufungue moyo wangu nipate kukuona vizuri katika jina lako Yesu na kwa damu yako Yesu. Inua kinywa chako mbele za Mungu aliye hai kwa dakika hizi chache na tuombe mbele za Mungu wetu. Jehova, wewe ni Mungu, umelileta kusanyiko la watu wako kwa makusudi yako. Asubuhi ya leo umelituma neno, umesema katika neno lako, unalituma neno lako halitakurudia bure. Umesema nafsi za watu hao asubuhi ya leo tena wanaopita katika kukuhitaji. Yako mambo mengi yaliyofichwa sirini ambayo macho ya nyama hayawezi kuona, lakini umesema wewe katika Wakorinto wa kwanza 2:6 ya kwamba viko vitu vingi ambavyo macho hayajaona wala masikio hayajasikia wala ya kuingia katika moyo wa mwanadamu. Umehifadhi kwa ajili yao wakupendao, umewapa watoto wako Roho wako awezaye kuchunguza hata mafumbo yako. Ni leo tena asubuhi hii juu ya madhabahu yako nakosi kutana na mahitaji ya watoto wako, ukawafungue mioyo yao wakapate kuiona njia yako. Mambo mengi yaliyosababisha Wakawa jinsi walivyo. Wamekutafuta kila leo Jehova, wamekutafuta kila leo mwaminifu, ili wapate kukutana nao. Tumesimama juu ya madhabahu yako, ndipo twalituma neno, tukivunja kila nguvu ya adui, tukivunja kila roho za kuzimu, ndipo tunavunja kila viambaza vya adui, mapepo, maroho ya kuzimu, mapepo, maroho ya kuzimu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila kazi zenu juu ya watu hawa, hayaachilia mioyo yao, hayaachilia kazi zao, hayaachilia mioyo yao, hayaachilia kazi zao, achilia mioyo yao, achilia uzao wao. Kila ulipokamata, ndipo kwa damu ya Yesu tawainua kwa majina yao juu ya madhabahu yako. Tunazipiga kazi zako adui, tunazipiga kazi zako kuzimu, ndipo kwa mamlaka ya jina la Yesu tunawainua watu hawa juu ya madhabahu ya Mungu aliye hai. Baba, kwa toba, kwa rehema, ndipo wakamate nafsi zao, wakamate mioyo yao kila mahali waliposhikiliwa. Wameshindwa kuvuka katika kazi zao, wameshindwa kupata ajira, wameshindwa kupata vyeo, wameshindwa kuvuka kwa sababu adui amewakamata mahali fulani. Wewe uliyemtendea Ayubu ukageuza uteka wake, wewe uliyemtendea Isaya hata ukamfanya nabii wako, wewe uliyewatendea tangu zamani ukamwinua Gideoni kutoka nyumba ya wachawi hata kama mtumishi wako aliyemkomboa Israeli. Na iwe kwa ajili ya watu hawa, ninaomba juu ya madhabahu yako, hayo mapepo yako zipo, hayo maroho ya mchafu adui, kila madhabahu za giza siwaachie watoto wako, bali neema yako na iwe juu yao. Ninazibomoa kazi za adui, ninabomoa hayo maroho yako zipo, ninaziharibu kazi za adui. Haya haya yenye mapepo, haya haya yenye roho zako zipo, achia kazi zao, achia maduka yao, achia ofisi zao, achia uzao wao, haya achia nafsi zao. Enyi maroho yako zipo, toka, achia, toka mapepo, toka, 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 achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haya haya, achia kila roho za vifungo vya adui, roho ya dhambi achia, mamlaka za giza achia, achia watu hao, achia, achia kazi zao, achia. Ninautuma moto katikati yenu, moto wa damu ya Yesu, moto, moto wa jina la Yesu, moto, moto wa damu ya Yesu, moto. Achia, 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 achia. Enyi maroho ya kuzimu achia, maroho ya mapepo na kuzimu achia, kila maagano ya giza, kila roho za laana na mikosi, achia juu yao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninawaombea watoto wako Mungu, ninaombea wachia madhabahu yako, ninaomba rehema kwa ajili yao. Wewe ni Mungu, umetuweka juu ya madhabahu yako ili kuzitangaza nyakati za baraka juu ya watoto wako. Ndipo nakusihi kama Habakuki aliposema nao ya kwamba katikati ya ghadhabu yako kumbuka rehema, ukawarehemu hawa, bali ukawabarikie. Ndipo kazikumbuke nyakati za baraka, usikumbuke uovu wao wala usikumbuke uasi wao, bali Baba kumbuka rehema. Hawa ni kazi ya mikono yako. Ninawaombea juu ya madhabahu yako. Ndipo nakusihi Jehova, kila nyakati zilizofungwa, kila nyakati za baraka zilizozuiliwa kwao, na iwe baraka juu ya watoto wako, wakabarikiwe katika kazi zao, wakabarikiwe katika ofisi zao. Ndipo baraka zako kuna ziwe juu yao, inabarikia nyumba zao na uzao kapate kuinuliwa. Jehova Mungu wetu, ndipo kawarejesha watoto wako katika nguvu na uweza wako. Nguvu zako Jehova na ziwe juu yao. Endelea kuwabarikia na kuwatunza katika jina la Yesu Kristo.
Moto, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achilia uwepo wako Mungu wetu, kwa damu ya Yesu. Tunajuta na kutubu kwa jina la Yesu. Achilia vifungo vyote katika jina la uweza wa Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Shangilia Yesu wetu. Shangilia, shangilia. Adui hana nguvu tena kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Shika sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, watoto wako wanaleta sadaka hii ikiwa ni itikio la nguvu ya neno la uponyaji asubuhi ya leo ndani ya maisha yetu, ndani ya maisha ya uchungu ambayo matamshi mengine Mungu tunajifunga sisi wenyewe. Mungu tuhurumie, Mungu tusaidie. Sadaka hii inapoletwa madhabahuni pako Mungu, ukaitakabari, ukaitume, ikaweze kufanya kazi iliyokusudiwa shambani mwako.
Neno la kuaminika tena Mungu linakubalika mbele zako kwamba mtoto wako yeyote anayetubu na kukugeukia wewe Mungu anapata baraka. Ayubu baada ya kuwasamehe Bilidadi, Elifasi pamoja na Sofari na Elihu Barakieli Mbuzi, Mungu akamrudishia utajiri maradufu. Katika sadaka hii kuna wengine wameumizwa kutolipwa mikopo yao waliowakopesha watu. Kuna wengine Mungu wametapeliwa fedha zao. Kupitia sadaka hizi zao Mungu katoe majibu ya haja za mioyo yao. Katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Pokeeni baraka za Bwana ni nyote mnaomtegemea.